Na hakika ameacha pengo kubwa sana. Kwa mtazamo wako wewe unamzungumziaje Mzee Jengua?
Mimi nimzungumzie Jengua sababu sio mara yangu ya kwanza kukutana naye tukiwa location, ni mara nyingi, na ni baba ambaye anajitambua, anajielewa. Pia nakumbuka kauli yake ya mwisho Jengua wakati tunashoot movie ya Neva. Mara ya kwanza nilikutana naye Mvuti 2015 kama sikosei, 13 15 hivi. Tulikuwa tunashoot movie ya Mkoba, alafu tukajaga tukashoot kisima cha nini? Kaburi chini ya Mwembe, nikutana naye huko. Lakini mwisho wa siku nimekuja kukutana naye mwaka jana kama sikosei, mwezi wa 9 hivi au wa kitu kama wa 9 au wa 8.
Mwaka jana tunaizungumzia mwaka 2020.
Yaani na 2020 naizungumzia. Kuna producer mmoja anaitwa Ibrahim Kitimbu. Walisikia ni mimi ni mwigizaji, wakanitafuta, tukakaa chini tukazungumza, nikafanya nao kazi tatu. Lakini katika hizo kazi tatu mojawapo nilifanya na yeye Jengua.
Mzee Jengua.
Kuna maneno aliyatamka ambayo yananiuma na siwezi kukufuru Mungu, lakini nasema kwa nini aliondoka wakati bado sijafikia pale ninapopataka.
Mzee Jengua alikwambia nini?
Kuna aliniita mimi, yeye Mzee Jengua, akaniambia wewe binti njoo, nikaenda. Wakati nimeenda pale kulikuwa na wasanii wengine na mama mmoja anaitwa Mama Mwenyekiti alikuwepo. Baba alisema kitu kimoja tu, akaniambia nimepita nimekutana na wasanii wengi mabinti, lakini wewe ni namba moja ya njaa sana. Ila omba Mungu utafika unapotaka.
Anasema
Yaani ni namba moja ya njaa sana.
ya njaa, akimaanisha nini?
Yaani njaa sana. Yaani yakimaanisha, yaani ukimwona msanii ana perform sana, yaani huyo ni ana njaa, ina maana anatamani afike anapopataka.
Okay, yani noma.
Yaani hatari. Umeona? Akaniambia ni wewe ni msanii mmoja njaa sana, lakini yote tisa ni kitu kimoja. Jitahidi sana ili ufike unapopataka. Tofauti na hapo basi tutaomba sana pamoja tujue kitu gani tunafanya.
Hakika alikuachia usia mkubwa sana.
Yaani namshukuru Mungu na pia mpaka nimelikumbuka, na maana bado lipo kichwani lina sense.
Unaufanyia kazi huo usia?
Lakini hata sijui siku ambayo ndo napewa taarifa zake kwamba amefariki, nilikuwa location lakini nilishindwa hata kushoot.
Oh.
Sababu ndo movie yangu ya kwanza ambayo mimi nilikuwa naiandaa, inaitwa Ngomimbo. Ni serious comedy. Mimi nimecheza sana Kimakonde. Yaani mwanzo mwisho, si unajua?
Ah, yaani unaongea Kimakonde?
Natumia na fursa ya Kimakonde.
Wewe.
Mimi nimetiririka sana.
Bwana, kabla ya kusonga katika hili jambo, unajua bwana, wasanii wana mambo mengi sana ambao wanafanya wao waka feel happy. Unajua msanii ukiwa unafanya kitu chako unachokipenda kwa wakati ule unasikia raha sana, si ndio? Lengo TV ipo kwa ajili ya kukuburudisha, kukuhabarisha, pia kukufanya ukafurahi. Hebu msikize sasa Makonde anavyoongea, msikilize. Wewe si msanii bwana wa maigizo.
Yeah.
Hebu Makonde, wa Makonde wanakuangalia. Unaweza kuzungumza na Kimakonde chenyewe?
Hapana, si sana, lakini siwezi kuzungumza chenyewe jamani, nisiongope.
Lete kidogo.
Habari mpenzi mtazamaji, yaani hapa ndio unaongea na Makonde halisi bwana, ndio kusema NAJILENE Mbinga kutoka kule kule bwana wewe, chimba usiweke huko.
Wewe.
Umeona mambo? Yaani ndio kusema unapalaganya Lengo TV hawa. Yaani acha mambo mumwele mumwele baba, usisahau kusubscribe hapo, eh? Yaani ndio mpango nzima, una like, una share, una comment good.
Ufanyaje?
Una subscribe.
Basi subscribe.
Umeona sasa mambo? Mtume Rasuli anapalaganya mambo huyu.
Usisahau bana kusubscribe hapo.
Yaani ndio kusubscribe huko, usisahau bwana wewe. Maana ukisubscribe sisi tunafanya tunaenda juu. Hatushuki chini hata siku moja, umeona? Ndio kusema ukasema Mtume Rasuli wewe umesubscribe baba. Umeona bwana?
Bwana, hivi vitu unavipata pia. Lengo TV hapa unavipata kwa sababu vipaji ni vipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na yeye anacho anakitumia na nafikiri katika movie ngapi umetumia hiyo lafudhi labda?